Picha linaanza, jamaa ametoka chooni, anaumwa kinoma, anasikia uchovu balaa. Sasa mke wake ambaye ni Temi anamshangaa tu, haamini anachokiona. Jamaa anazidi kusema, tafadhali Temi, usiongee chochote, sijisikii vizuri kabisa, naomba tuongee asubuhi, usianzishe ugomvi wa aina yoyote hapa. Sasa Temi anazidi kumshangaa tu mume wake, ona hicho baba, ona. Sasa jamaa ikabidi asogee kwenye kioo na kujiangalia, anajikuta yeye ni mjamzito na ujauzito ambao jana alikuwa nao mke wake, leo umehamia kwake, imekuwaje? Akapigwa na butwaa mpaka mwisho wa siku akazimia. Usisahau kubonyeza alama subscribe ili uwe wa kwanza kupata recap mpya za kila wiki. Tunarudishwa masaa 10 nyuma, ilikuwaje mpaka mshikaji akaamka akiwa na mimba ya mke wake. Mshikaji ni mwanasheria, jina lake ni Demilade, karudi zake kutoka kazini na amkuta mke wake amekaa zake pale na ni mjamzito. Jamaa muda wote anaongea na simu, muda wote simu za ofisi, sio nyumbani, sio ofisini, muda wote ni wakili. Kwa kuwa Temi alikuwa ni mjamzito, chakula ikabidi waagize maana hawezi kupika. Kwa hiyo leo Temi, mke wangu, tunakula nini? Temi anaambia mimi najisikia kula kande, kwa hiyo nimeshaagiza makande. Ah, sasa jamaa anasema ofisini leo ratiba ilikuwa ni makande, na kulaje tena makande na ni Ijumaa siku ya biriani. Msosi umeshafika, sasa ikabidi Demilade aende akafungue mlango. Yeye yuko busy tu na simu za kazi. Anapitia tu mafaili. Ah, unajua nimeshafuatilia kila kitu, naomba unitumie ushahidi kwenye email, alafu kesho tutamalizana kila kitu huko mahakamani. Demilade, nimekwambia fungua mlango au huoni hata hali yangu? Jamaa yuko busy tu na simu, ikabidi Temi aende mwenyewe afungue na akapokee chakula. Temi kakasirika sana, akachukua simu ya jamaa alafu akaivunja. Wow, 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 wow. Temi, umevunja simu ya kazi eh? Huoni kama nafanya kazi? Sasa Temi anamwambia we muda wote na kazi, kazi na wewe, nyumbani, ofisini, kwako kote unakuona kama mahakamani. Demilade analalamika kinoma, umevunja simu yangu ya kazi, una shida gani wewe mwanamke? Temi anamwambia kwamba mbona wewe umevunja my virginity? Sasa kumbe Demilade akakutana na Temi, Demu alikuwa bado bikra, kwa hiyo jamaa alimuoa mwanamke ambaye hajawahi kuguswa na mwanaume yoyote. Sasa Temi ana kisirani sana kwa sababu ya huu ujauzito wake. Wewe sio mwanamke wa kwanza kupata mimba, wanawake wameanza kuzaa kitambo huko kipindi cha kina Ibrahimu huko wakina Hawa na Eva eh? Wewe ni nani lakini? Alafu mbona mama yako alikuwa na watoto 7 na hajawahi kulalamika? Demilade, niache, usiniambie mambo ya kale, mama yangu ni mama yangu na mimi ni mimi. Alafu hizi zama zimebadilika, mtu huwezi kuzaa watoto 7 sasa hivi. Temi anasema ya kwamba sio rahisi kubeba mimba kama unavyozania, na Demilade anasema ya kwamba hivi unadhani kuwatetea watu ambao ni wahalifu ni kazi nyepesi? Kwa hiyo kila mmoja anatetea upande wake, wakarushiana sana maneno. Sasa Demilade anasema ya kwamba mimi ningekuwa na hiyo mimba basi nisingekuwa nalalamika, ningekuwa mtulivu kabisa na mimba yangu ningeelea vizuri, mtoto huyu angezaliwa na upendo na amani, sio kama wewe huna adabu kabisa. Temi naye anamjibu kwamba mimi ningekuwa wakili basi nisingeweza kushindwa kesi yoyote ile, alafu ofisini kwangu wangeniheshimu sana na nyumbani nisingeleta mambo ya kesi. Sasa usiku kila mmoja huwa na upande wake wa kulala, lakini leo Temi hataki kabisa kusogea upande mwingine. Kwa hiyo Demilade ikabidi akalale upande wa Temi ambao huwa analala kila siku. Kuamka asubuhi wakajikuta wamebadilishana, mmoja amekuwa wakili na mmoja amekuwa mjamzito. Jamaa anashtuka sasa baada ya kuzimia. Ah, nini hiki? Temi anamwambia wewe ni mjamzito. Ah, hapana, hapana. Demilade haelewi kabisa imekuwaje amekuwa na mimba. Temi anapigiwa simu, madam, uko wapi? Mbona hufiki mahakamani? Bado nusu saa tu. Temi anashangaa, ah, mimi mahakamani kivipi tena? Mpigie simu mume wangu bana, yeye ndo hakimu sio mimi. Temi na Demilade wanashangana tu, maana wamebadilishana kila kitu, sio kwenye masuala ya ujauzito tu, bali Temi ni Demilade na Demilade ni Temi mpaka ofisini. Sasa asubuhi yake Demilade ikabidi aanze kumwambia Temi jinsi ya kwenda mahakamani, procedure zote zikoje ili aweze kushinda kesi, maana Temi hajui chochote kuhusiana na mambo ya uwakili. Ukiingia pale lazima usimame, tabasamu, alafu anza kuwasilisha ushahidi. Kila kitu nimekuandikia hapa. Temi haelewi maana hajawahi kabisa kuwa wakili. Leo kazi ipo. Unaambiwa Temi kaharibu kila kitu huko mahakamani, kesi kavuruga vuruga, badala ya kumtetea mteja ye kamchomea kabisa ili aweze kufungwa. Jamaa anamwambia nimekulipa ili unitetee. Sasa Demilade anamwambia Temi ya kwamba nataka chakula kizuri, lakini sitaki kiwe kina chumvi nyingi wala pilipili nyingi, chakula fulani hivi ambacho kama hakina ladha hivi. Temi akamwangalia akamwambia kwamba embu fanya unywe maji. Temi, lakini unajua nimebeba mtoto wetu. Lakini Temi asikia anaondoka zake. Sasa ni siku moja tu, lakini kila mmoja ameshachoka majukumu ya mwenzake. Hawa watatoboa kweli? Jamaa anajiangalia kwenye kioo, haamini kabisa kama tayari ameshabeba ujauzito. Kaanza kupenda hadi perfume za kike. Anajiangalia amini, analia tu. Mara Temi anaingia. Baba Kijacho, unalia nini sasa? Jikaze, alafu natakiwa ushuke chini huku, daktari ameshafika. Daktari anasema kwamba uliniambia mimba yako ina miezi 7, lakini sioni kitumbo. Sasa hizi natakiwa uwe na tumbo kubwa. Temi anamwambia kwamba mimba sijabeba mimi, amenibebea mtu mwingine. Wakati huo Demilade ndo anaingia. Jamaa anashangaa anasema, ni nini hiki na imekuwaje mwanaume anabeba ujauzito? Naombeni mnieleweshe vizuri. Wakamwambia hakuna cha kusema daktari, zaidi ya kwamba mume wangu ameamka asubuhi amenibebea ujauzito wangu. Jamaa ikabidi ampime na akatoa majibu ya kwamba tangu nianze kazi yangu ya daktari sijawahi kuona mwanaume ana ujauzito.
Jamaa anasema ya kwamba hivi unajua kwamba nasikia kabisa mapigo ya moyo, yaani kuna mtoto ndani ya tumbo. Sasa mwisho wa siku ikabidi aletwe mganga kama vipi achezeshe mambo yarudi kama zamani. Sasa mganga amekuja anaulizwa kwamba mtaalamu, tunatakiwa tutumie nini ili mambo yarudi kama zamani? Nimejaribu kuangalia Google hapa lakini sipati majibu. Embu ashumu, wewe una tatizo lako alafu mganga anakuambia ameangalia Google na hajaona majibu. Mtaalamu anatoa majibu anakwambia kwamba ili upone niletee makende ya simba shoga. Jamaa anajiuliza sasa mimi simba nitamkuta wapi na nitajuaje huyo simba kama ni shoga? Yaani mganga anatoa masharti ambayo hayapo katika dunia hii. Usiku Demilade ameamka anamwamsha Temi. Temi, Temi, nasikia njaa. Sasa Temi analalamika sana. Yaani usiku wote huu saa 9 unasikia njaa nini? Sio mimi, ni mtoto huyo na anataka supu fulani vya samaki. Naomba ukaniandalie. Temi anakasirika sana, lakini ndio hivyo sasa baki jacho, mimba inamuendesha kinoma. Ni kitambo sasa Demilade hajafyeka msitu kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Temi ikabidi amsaidie. Demilade anasema hivi, unajua kama nimebano fulani na haja. Ah, ikabidi Temi atoke huko chini. Usinichezee Demilade. Naomba utulie na malize ninachokifanya alafu utafanya haja zako. Ishafika miezi 9 sasa na ni muda wa kujifungua unakaribia. Demilade hawezi kwenda hospitalini kwa sababu ni wa kiume alafu ana mimba. Kwa hiyo mkunga ikabidi aletwe nyumbani. Sasa mkunga anafika anasema, ulinipigia simu ukaniambia miezi 9 imefika, lakini mbona sioni kitumbo? Sasa Temi akashindwa kujieleza, anazunguka tu. Ah, sasa unajua sijui nisemaje, lakini mimba ipo. Mkunga anamuuliza iko wapi? Mbona sioni eh? Na wewe uliniambia una mimba ya miezi 9 lakini sioni chochote. Hebu kuwa serious basi, nionyeshe huyo mjamzito yuko wapi. Basi Temi akamwambia geuka nyuma, huyo ni mume wangu na yeye ndio mjamzito. Mkunga alishtuka, ikabidi azimie kwanza kwa alichokiona. Anazinduka anauliza hivi ni kweli au maana bado waamini. Sasa hapo hapo Demilade anapatwa na uchungu, ikabidi sasa waanze harakati za kumtoa mtoto. Push push push. Baada ya muda kidogo ile mimba ikapotea na ikarudi tena kwa Temi. Kila mtu anazidi kushangaa. Demilade alifurahi kinoma. Ole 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 ole, I'm back, I'm back. Cha kwanza kabisa jamaa akakimbilia kwenye friji akavuta Serengeti kama mbili hivi kwanza akazipiga. Ah, sasa hapa kweli nimerudi. Ilikuwa kitambo kinoma. Temi anamwambia kondo ulichokuwa unakiwaza tu muda wote. Muda sio mrefu uchungu karudi tena kwa Temi. Kwa hiyo ikabidi wafanye harakati ili waende hospitali. Sasa hili ni funzo kwa wale ambao wanawapa watu mimba alafu wanakimbia. Tutawafuatilia. Hakikisha unabonyeza alama subscribe ili uwe wa kwanza kupata recap mpya tunazozitoa kila wiki.